Mjomba. Samahani kidogo mjomba wangu. Mpaka nakufikiria mjomba.
Nini tena?
Mjomba, huu mguu ni wa kwako sasa.
Ah, na unajua ni wa kwangu, wewe nisubiri nyumbani, mimi nakuja na mambo yangu kidogo.
Tena
Na mission nakanimalizie hapa. Nisubiri nakuja.
Lakini mjomba, sisi tungerudi tu tukakaa tukazungumza.
Ah, ndio maana nimekwambia mjomba, nisubiri nakuja na mambo kidogo namalizia muhimu kidogo. Nakuja, nisubiri nyumbani. Jumba lote la kwako lile mjomba. We, hivi mwanamke una matatizo gani wewe? Eh? Mbona kama ueleweki eleweki yani? Mbili ukai, moja ukai, tatu inatafutwa na kuaje hapa?
Matatizo gani tena sasa?
Mimi na tumepanga mpango gani? Umetaka hela ni laki moja tumepatana nipo sawa. Umetaka 20,000 nimekupa siku ya kwanza. Nikakutumia na hela nyingine. Mara ghafla tena wanataka kuolewa ili kuwa mpango upi?
Wewe unaweza ukanioa?
Swala kuoa hilo swala lingine ni swala la muda. Swala tunakaa tunapanga. Sio swala ghafla mtu anatoka mtu anataka kuoa tu. Wewe unamwamini anataka kuoa unamwamini pia?
Nisikilize, wewe ushakuwa mjomba tayari na ushakuwa tena mshenga na umekuja wewe mwenyewe kuleta barua nyumbani kwetu, alafu tena bado wewe unataka mimi tena nifanyeje na wewe?
Ah, ile ilikuwa mistake ile. Yaani kama ningejua anakuja kwako wewe, anisingeleta ile barua. Kikubwa kwa sababu mimi na wewe tunaendelea na mfumo wetu ule ule. Tena ikiwezekana muda huu tunatoka mimi na wewe. Tuondoke sasa hivi guest, tukamalize mambo yetu, kila mtu afe na chake. Afu tutajua mambo mengine yatafuata.
Yaani hicho sahau kabisa, kwa sababu mimi wewe nilishakuwa mjomba tayari. Ninachosubiria mimi ni ndoa tu.
Ndoa?
Unanielewa? Kati yangu mimi na wewe hakuna kitu kingine tena kitakachotokea. Kuanzia sasa hivi hamna jambo lingine.
Nisikilize kwa makini. Swala la mimi na wewe kuwa na si mjomba sijui nini, hilo swala halipo. Mimi na wewe tunajua tuna mfumo wetu mimi na wewe, na tutaumaliza huo mfumo wetu afu mambo mengine yataendelea. Kwa sababu hela yangu bado ya moto na tutafanya mapenzi hivyo hivyo kimoto moto.
Hapa tena kuanzia leo mimi na wewe mazoea hamna. Usinipigie simu, usinitumie message wala usinitafute popote pale.
Ah. Yaani swala la kukutafuta mimi nitakutafuta sana kwa sababu bado tupo kwenye mfumo wetu. Mimi nimetoa pesa. Eh? Swala ndoa achana nalo, mimi na wewe bado tupo kwenye mfumo wetu mimi na wewe. Hela yangu ni ya moto, hela yangu ni ngumu. Tena ukileta basi ajabu ajabu mimi ni mtu mbaya, nitakufanya kitu hakuna. Mimi sio mtu mzuri ujue. Wazee wenzangu wananifahamu mimi. Wananifahamu mimi ni hatari. Mimi ni noma. Laki yangu haiwezi kuondoka bure.
Ah, wewe sikiliza, utajua wewe mwenyewe, mimi ndo nishamaliza.
Umemaliza eh?
Mm.
Hivi mimi nijui huyu eh? Ha! Mimi nimepita makolongo mangapi mimi wewe? Hii? 100,000. Ah, wewe haipotei.
Ukimwona mwambie nimepata mwingine, popote alipo mwambie nimepata mwingine. Ukimwona mwambie nina mpenzi mwingine, popote alipo.
Ah, mzee lapulapu.
Ah!
Ah, upo rafiki yangu?
Vipi mzee wangu?
Safi bwana rafiki yangu labda.
Kama kawaida.
Fresh.
Hali vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa rafiki yangu.
Za kuadimika.
Safi.
Ujue una heri huo?
Eh, brother, nimekuja kwa ajili yako.
Vipi lakini ndugu yangu?
Unajua nini?
Eh.
Yule dada yako utakuli kazi ile swala ili aolewe.
Ndio. Mimi mwenyewe nataka aolewe leo hata kesho, yani nataka liishe mapema.
Sasa basi.
Ndio.
Umeona? Dada yako ukimkazia aolewe na yule na yeye akichangamka, umeona?
Ndio.
Ili kusudi muachane.
Ndio.
Dada yako asio anakaa nyumbani mnagombana kila siku.
Sawa ndugu yangu.
Umeona?
Eh, hilo ndio jambo lenyewe zuri.
Alafu kitu kingine, yule muoaji yule nimesoma naye, mbona mtu pisi?
Eh.
Hana shida kabisa. Eh? Anamuona dada yako ni mtu mzuri, kwanza mtu wa Mungu.
Sasa kama muoaji hana shida, hili tatizo linakuja wapi tena?
Shida ni kwa mjomba, yule mjomba Nongwa yule.
Mjomba?
Eh? Anavyoita mjomba Nongwa ndio ilivyo. Ni Nongwa kweli, sio poa. Sasa mimi nilikuwa nakuomba ulisimamie wewe kindakindaki.
Sasa mjomba Nongwa zinakujaje tena?
Yule anavyojiita Nongwa ni Nongwa kweli. Kwa hiyo wewe ulisimamie dada yako aolewe. Eh, mimi nilikuwa napita. Ngoja niondoke.
Da, poa ndugu yangu bana.
Poa, tutaonana basi.
Haina noma. Ah. Huyu mjomba yani Nongwa. Yaani mjomba Nongwa vipi tena?
Sasa mjomba, mbona nashindwa kuelewa swala hili na mpaka sasa hivi inanichanganya kichwa swala langu la kuhusu kuoa. Shida iko wapi lakini tatizo ni nini?
Mjomba, shida ipo. Mjomba, shida ipo tena ipo kubwa kuliko unavyofikiria. Na swala ndoa yako hii, hii hakuna hii.
Mjomba, mbona kama unanipinga? Kwa sababu mimi mwanamke yule nampenda sana na isitoshe, wewe usiponisaidia unadhani mjomba mimi nitasaidiwa na nani? Yaani nani anaweza akalibeba tena hili swala? Hili swala mbona ni kwako kabisa, liko kwenye uwezo wako wa mikono kabisa mjomba wangu.
Kwani mjomba, katika huu mji mwanamke ni yeye peke yake?
Alafu ile siku mbona wale walivyokuja hapa tukazungumza vizuri tu, tukaongea mambo safi, lakini baada ya wewe kutoka ndani mbona nikaona kama wamebadilika ghafla, alafu wakaondoka ghafla. Kwani kuna shida gani? Wewe unafahamiana nao?
Yule kuna siku aliingia ngazangu mimi nikampulua laki yake. Kwa ndo maana anaona wivu. Anataka ile jambo liahirishwe.
Wanawake wapo wengi na nitawasimamia vizuri, lakini sio kwa ndoa hii. Yule mwanamke ni mshenzi, ni mshenzi kuliko unavyofikiria. Alafu nyinyi, hivi vijana wa siku hizi mna tatizo gani nyinyi? Sisi ndio tumeweza kuona jua, tunajua. Mtu atapokuambia ule ukoo usiingie, sio mzuri, labda kuna magonjwa ya kuambukiza, kuna magonjwa ya milele. Nyinyi unaijua hiyo?
Hayo mambo ya zamani. Kwa sasa hivi mi kama nishampenda, mbona kila kitu kinakaa tu sawa?
Yaani katika watoto wa dada yangu kichwa box, huyu kichwa box. Umempenda? Ziwa la mamako umemea nao uliliacha wewe. Nimekwambia pale sio pazuri. Achana napo. Wewe unapenda penda nini wewe? Wewe utakufa wewe. Wewe utakufa wewe. Hakuna kitu pale. Hakuna ndoa, tafuta mwingine nitasimamia hata kwa gharama yangu. Nimemaliza. Nitakusaidia sio kwa yule. Mwanamke ni mshenzi kabisa, yule mshenzi mimi oh, yule. Ah, nikwambia haiwezekani.
Hivi huoni kama tunakosa jambo la muhimu kwa sababu ya ujinga wako? Hivi wewe huoni kama hapo kutakuwa na tatizo?
Tatizo gani hapo sasa?
Mimi hili jambo unaona kama linachelewa chelewa, kumbe sababu ni wewe. Mimi nikawa najiuliza hapa kuna nini? Hivi huoni kama kuna tatizo hapo?
Hapo hamna tatizo. Yaani mimi ndoa lazima ifanyike. Yule hawezi kunizuia kuhusu ndoa. Hapa penyewe nishatoka huko, nimetoka kumalizana naye. Nimemwambia asinijue, nisimjue, asinitafute.
Wewe hujui kuwa yule ndo mjomba wao, ndo mama wao, ndo kila kitu kwao. Sasa kwa nini asizuie?
Yule hawezi kuzuia ndoa.
Mbona kama mnanichanganya mimi? Okay, sawa.
Ndio hivyo, mimi nishamalizana naye.
Ah, mambo mbona nakuwa sielewelewi tena. Sema poa tu.
Rafiki yangu, nimekuita kwa jambo hili, nataka kukuambia lile swala lako lile la kuoa. Mjomba wako ndo mdudu mtu wa hili swala.
Kwa kumbe mjomba ndo analeta kipengele kwenye swala langu mimi.
Ule mjomba wako anamtaka yule demu.
Mjomba wangu anamtaka tena yule mwanamke?
Eh, anamtaka yule mwanamke.
Ah, sasa sawa, nimeshaelewa na nitajua nini cha kufanya. Nashukuru sana ndugu yangu.
Poa, siwezi.
Sasa hivi. Salama. Ntasugura nimemkuta.
Ni nani yako?
Ntasugura mchumbangu.
Mkuu shida nage?
Hayo ni mengine ambayo hayakuhusu dadangu.
Ah, ipo huko mali watu.
Sehemu gani huko?
Pita huko nyuma.
Haya, sawa.
Vipi?
Kwani unashangaa kuniona? Wewe si mchumba wangu?
Sishangai, sema najaribu kujiuliza kwa sababu sio taratibu njema kwa upande wetu sisi.
Wala tu usiogope, nimekuja kuangalia kama jogoo anapanda mlima.
Yaani mbona unataka kuleta mambo ya kiibilisi sasa?
Nimekuja kuangalia jogoo kama anapanda mlima au ndo kimoja chali.
Hayo ni mambo ya kiibilisi kabisa. Yaani hayafai, ni mambo ya kishetani hayo unataka kuleta wewe. Yaani kitu kama hicho sio kitu sahihi kwetu sisi wakati ambao bado kabisa, yaani hata kutambulishana madhabahuni bado sio sahihi hicho kitu unachofanya.
Hapana, lazima niangalie kwanza kama anapanda mlima au hapandi, kwa sababu nyie watumishi nyie, hapana, naweza nikaingia kwenye ndoa kumbe vitu havipo, nikaanza kujutia huko baadaye.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Na ukinoti sana vizuri kwenye ubongo wako wewe. Mimi ni mwanaume kamili na pia napenda kumtumikia Mungu. Si kama watu wa dunia ambavyo wanafanya. Kuna wakati lazima ujaribu kutambua unaongea na nani. Mimi ni mchumba wako kweli, lakini pia ni mtumishi wa Mungu. Hayo mambo ya kishetani siwezi kuyafanya sasa hivi. Ila pale kila kitu kitakapokuwa tayari, hakuna shida, wewe utanijua mimi na mimi nitakujua tena vizuri kabisa. Na hayo yote ambayo unayapatia mashaka, mimi nikwambie tu kitu. Ondoa kabisa mashaka. Uwe na amani. Mimi niko safi kabisa, ni mwanaume kamili. Hilo nimekwambia tu.
Yaani mimi nimekuja kukutahadharisha tu, kama unajua haupandi mlima useme mapema, maana nisije kuingia kwenye ndoa alafu nikajuta. Hicho kitu ndo sitaki.
Sawa, uwe na amani. Sawa? Uwe na amani kabisa.
Haya, sawa. Haya, kwa heri.
Sawa. Sasa mjomba, na nimeona sio vyema kuendelea kuwa na ugomvi kati yako wewe na mimi kwa ajili ya swala tu la kiumbe mwanamke. Nikaamua nimchukue nimlete mpaka kwako, ili mjomba wewe uamue kwamba nimwache tu hapa au kipi kifuatie. Basi mjomba, utanisamehe kwa maamuzi ambayo nimejichukulia mimi mwenyewe kufanya.
Naweza kusema mjomba wangu sasa umekuwa na unaanza kuyajua maisha sasa. Nimefikiria kwa kina na maongezi yako naongea, inawezekana huko shuleni pia ukiacha kusoma masomo yenu kwa ajili ya maisha, lakini pia walikuwa wanakufundisha kuwa huyu ni mwanaume anatakiwa aongee hivi, afanye maisha haya. Ulichokiongea ni kweli, lakini sio sahihi. Mimi kuanzia leo naomba niwaache huru. Niwaache huru mfanye maisha yenu.
Mjomba, unasema ukweli?
Kutoka moyoni kabisa.
Sasa mimi huyo ndiye mjomba wangu ambaye nilikuwa nikimhadisia kule chuo. Chuo wale wote ambao tulikuwa tukisoma masomo ya dini, nilikuwa naambia mimi na mjomba wangu, yaani anaweza kunifanyia kitu chochote. Muda mwingine mjomba, mimi nilikuwa hata nikikupigia simu na kulilia shida, hazikuwa shida za ukweli mjomba.
Ulikuwa unanipiga.
Nilitaka tu kuwathibitishia watu kwamba mjomba wangu ndo baba ndo mama.
Ulikuwa unanipiga kumbe.
Mjomba, sisi tu ni kutamba mjomba. Unajua kutamba tena.
Basi ni vizuri. Nadhani tu ningewaacha mfanye maisha yenu. Ila kwa masharti.
Sawa mjomba.
Ile laki yangu naitaka. Ile laki ile sababu sio nzuri ile, haipo hata kwenye kidini haipo ile.
Hiyo mjomba imeisha hiyo.
Najua la sio shida zako wewe, utamaliza hilo.
Sawa mjomba, mimi hilo nitalivaa mimi sasa mjomba.
Najua huna shida katika hizo.
Nitalivaa mjomba.
Sio shida zako hizo.
Nitalivaa mjomba.
Mimi niwatakie tu maisha mema. Niwatakie maisha mema ila mpendane kweli.
Ndio mjomba.
Binti, najua una matukio mengi mabaya, machafu huku. Lakini sasa tengeneza maisha yako na tengeneza na kali yako ilikuwa mpya. Sasa unatakiwa ufanye maisha ya kweli. Huko unapokwenda watu watakuangalia kwa sura nyingine kabisa. Unawezekana kwa muda mfupi hata huku ulipotoka wakikuona tu wanasema sasa hivi yule mwanamke amekuwa ni mwanamke mwingine. Hata wewe pia chuo unawezekana kuna maisha yalikuwa unaishi huku. Usijui umeelewa vizuri. Watu wanakuchukulia hivi, lakini sasa upo na mke sasa una maisha mapya umeanzisha.
Nakuelewa mjomba.
Sasa unatengeneza maisha yako mengine, maisha ya kuheshimika. Huyu ni mume wa mtu, huyu ni mume, huyu ni mke wa mtu. Sijui naeleweka vizuri. Kwa ya na mwe mnashirikisha kila kitu kinachotokea, hata maugomvi yenu hivi yakija, kwanza lazima mkayamalizie ndani, yani kitandani mkayamalizie maugomvi yenu.
Unaelewa mjomba wangu?
Alafu mengine hayo makubwa kabisa ndio utayaleta kwa sisi wakubwa. Na sio kila muda muda tu, kila ugomvi tu mmekuja huku, sio kila ugomvi mmekuja huku. Hiyo sasa itakuwa sio tabia nzuri.
Sijui unaelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri sana mjomba.
Natamani mpendane kweli, mtengeneze familia. Natamani sio kuona vitu vinakuja hapa. Mjomba wangu unajua ni mwanaume mzuri, niwaone vitu vinakuja hapa nyumbani.
Ah, mjomba nashukuru sana. Yaani najisikia raha sana mjomba.
Basi mimi niwatakie safari njema.
Asante sana mjomba.
Haya, asante. Haya.
Sawa mjomba wangu.
Haina shida.
Ah, mjomba asante sana.
Utume laki.
Haina shida mjomba.
Mjomba, kwa heri.
Usijisaulishe.
Siwezi kusahau mjomba.
Lazi hiyo. Lazi ya mama inashika haraka haraka.
Haina, siwezi kusahau mjomba, ni mama.
Ndio kama sasa kwa mume wako kwa unajua.
Ah, hapana, hapa mjomba. Nashukuru sana.
Haya basi sawa. Rafiki yangu atume.